Si unaelewa? Usihukumu mtu kwamba hajaja kumzika, si
Na wakati pale familia yake imesema kabisa itamsomesha mtoto wa Dida hadi ngazi ya chuo kikuu.
Yes. So kwangu mimi naona shida yetu sisi wa Tanzania ama sisi watu weusi tunapenda kujaji title ya kitabu bila kusoma kile kitabu chenyewe ndani kinasema nini. Yaani mtu akishaona tu kitabu, ovyo hicho hamna kitabu. Kisa nini? Ile picha na title ya kitabu imemfanya yeye kuhukumu yaliyomo ndani wakati hajafunua hata kitabu kukisoma. Kwa hiyo vitu vingine unapaswa kwanza kujiridhisha, ujue na ufuatilie kwa nini Diamond hajahudhuria msiba wa Dida. Ujue sababu zilizomkwamisha Diamond kuto kuhudhuria msiba wa Dida. Ukishajua sababu sasa ndo uje sasa uzungumze. Sababu usazijua sababu. Hasa Ustaz Juma na Musoma na wengine walioongea hawajui sababu za Diamond kuto kuhudhuria msiba. Hakuna anayejua. Kwa sababu kama wanajua hawajazisema. Kwa hiyo tusipende sana kuhukumu vitu ambavyo hatuvijui undani wake.
Bana, ni wakati mwingine tena, ni wakati tulivu na kukutanisha na mshikaji wako wa nguvu kabisa, na kukutanisha na mzee wa busara, mzee wa fact, Mr. Pimbi. Ni kesi kwamba alikuwa umemiss huyu jamani, huyu hapa tunapiga naye story. Unafahamu kile ambacho kinaendelea wiki hili zima ni kuhusiana na kifo cha aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi FM pamoja na Wasafi TV katika kipindi cha Mashamsham. Hapa tunamzungumzia Dida. Of course Tanzania imepoteza mtu muhimu sana. So tumekutana na Mr. Pimbi hapa tuweze kupiga naye story ni kwa namna gani ambavyo alikuwa anamfahamu Dida na ni kwa namna gani ambavyo msiba uliweza kumpata, alikuwa katika wakati gani. Mr. Pimbi, vipi?
Mambo safi, shule aje mzee?
Kwema.
Kwema, tumshukuru Mungu sisi ni wazima wa afya, lakini pia Mungu ametupa afya njema.
Wiki zima ili hapa of course tunakaribia wiki kwenda wiki ya pili, tuko kwenye majonzi. Tumempoteza Dida, mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham pale Wasafi. Watu wengi sana wameweza kuhuzunika, lakini pia Mr. Pimbi ni miongoni mwa watu ambao upo kwenye tasnia hii kwa muda mrefu, ulikuwa unamtazama Dida, lakini nasikitika kusema kwamba Mr. Pimbi sikukuona msibani. Ulikuwa wapi ile siku?
Msiba sio fashion. Kila msiba unaotokea mtaani kwako sidhani kama unahudhuria. Mimi na Dida hatujawahi kukutana, hatujawahi kufanya kazi pamoja, hatujawahi kuonana sehemu yoyote ile, hatuna ushikaji. Sasa huwezi kuketi tu umesikia msiba from nowhere tu basi ukakurupuka, mtu humjui, hujawahi kuonana naye, hujawahi kuketi naye sana sana. Basi kama ni hivyo utakurupuka mpaka msiba ukitokea wapi Didi kule Marekani, wewe utaenda tu. Si mtu si celebrity pia. Lakini mimi nilichokifanya kama binadamu tu, nilisikitika, nilimwombea dua, basi hicho ndio kitu ambacho nilichofanya. Lakini sikuonekana kwa sababu mimi sio mtu wa karibu, sio mtu ambaye niko naye karibu. Sijawahi kufanya naye kipindi, sijawahi kuonana naye, hatujawahi kukutana sehemu, hatuna bondi mimi na yeye. Sawa.
Wewe na Diamond ndio watu ambao mjaonekana msibani.
Hilo jijipe sasa, maki yule sasa mfanyakazi wake yeye kuto kuonekana hapo kuna namna sasa. Lakini mimi hapana.
Watu wa Konde Gang pia hamjaonekana msibani.
Watu wa Konde Gang alituwakilisha nani? Alikuwepo Abi Kubanga.
Nani? Big Bang alikuwa msibani.
Kubanga alituwakilisha Konde Gang.
Okay.
Lakini mimi actually reason yangu ya kuto kuwepo msibani, nilitamani kuwepo, lakini sasa sina ukaribu tu. Yani sio mtu wa karibu na Dida, hatujawahi kukutana, hatujawahi hata onana. Yani sasa utokee msiba ambao mimi mtu simfahamu afu niambie kwa nini hujaenda kuzika. Sina ukaribu naye na sifahamiani naye.
Watu wa Konde Gang pia hawajaonekana msibani, kuanzia top management ile pale. Japo nasema Abi Kubanga aliwawakilisha, lakini wale wa juu pia hawajaonekana. Na wenyewe labda pia walikuwa fahamiani na Dida kama ambavyo wao fahamiani na Dida.
Kwa upande wa Konde ama Konde Gang, mimi siwezi kuzungumzia kwa kina kwa sababu huenda mtu alifika labda kamera hazikumulika, alifika kimya kimya, so you never know. Lakini I think pia hawakufika.
Dida ni mtu maarufu sana, alikuwa kuna kipindi pale cha Mashamsham, amefanya mambo mengi sana, au sio? Na baadhi ya watu wengi pia mastar celebrities walifika pale kuweza kuwapa pole wafiwa. Watu wategemea pia Mr. Pimbi utakuwepo, lakini ndio hivyo, kutokana na sababu zako au kuwepo. Unamzungumzia Dida ni mtu aina gani kwa zawai ambavyo ulikuwa unamuona na namna ambavyo alikuwa anaitumikia tasnia ya mziki wa taarab, lakini katika pia upashaji wa habari, unamzungumzia Dida?
Kwangu mimi kwa namna ambavyo si mpenzi sana wa hivyo vipindi vya taarabu, lakini kwa vile vipande ambavyo nimekuwa nikiona kupitia mitandao ya kijamii, naona ni moja ya watangazaji wazuri sana ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuongea, uwezo sana wa kutengeneza ama kuzalisha maneno. Amejizolea umaarufu kupitia utangazaji wake wa kuchambua. Kwa hiyo alikuwa ni mtangazaji mzuri, alikuwa mtangazaji mzuri sana, na kikubwa sisi tunamwombea tu Mungu ampumzishe mahali pema peponi. Hiyo ndo dua ambayo mimi tangu siku ya kwanza nausikia huo msiba niliongea kwamba Mwenyezi Mungu amlaze tu mahali pema peponi, ampunguzie adhabu za kaburini.
Katikati ya majonzi hakuwezi kukosa maneno ya furaha, lakini pia hakuwezi kukosa maneno ambayo yatahuzunisha zaidi ama maneno ambayo yatachukiza watu wengine zaidi. Minong'ono lazima iwepo. Tupo katikati ya huzuni, tunaomboleza kifo cha aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi FM pamoja na Wasafi TV katika kipindi cha Mashamsham. Hapa tunamzungumzia Dida. Amejitokeza mtu mmoja ambaye anafahamika kama Ostaz Juma na Musoma. Yeye moja kwa moja amemlalamikia Diamond kwamba kwa nini huyu jamaa hajaonekana msibani ikiwa ni mfanyakazi wake, kwa nini hakuahirisha shows, lakini kwa nini hawakuahirisha ile tamasha la Wasafi Festival ambayo lilifanyika Sumbawanga. Ostaz Juma amelalamika hivyo na kulalamika kwa nini hakumuona Diamond msibani direct kwenda kutoa pole kwa waombolezaji pamoja na wanafamilia, ikizingatia yeye alikuwa ni boss. Kwa upande wako wewe Mr. Pimbi, take yako ikoje kuhusiana na hili jambo ambalo amelalamikia Ostaz Juma na Musoma?
Mimi sidhani kama Ustaz Juma na Musoma yuko sahihi, kwa sababu
Unamkataa eh?
mimi ni mtu wa kunyoka, mimi njano njano, nyeusi nyeusi, nyeupe nyeupe. Sidhani kama Ustaz Juma na Musoma alikuwa yuko sahihi kwa kile alichokiongea, kwa maoni yangu mimi, kwa sababu Diamond ni bosi wa Dida. I don't think kwamba I mean Zuchu apate nafasi aje kumuona, aje msibani, Mbosso aje msibani, sijui Juma Lokole aje msibani, afu Diamond yeye agome kuja msibani. Sio kweli. Kwanza I think Diamond alikuwa amesafiri. Alikuwa na show Zimbabwe, if I'm not mistaken. Alikuwa na show Zimbabwe. Kwa hiyo wakati mwingine ujue mtu kuna majukumu anakuwa yuko sehemu ambayo tayari yanakuwa yameshambana, ila sisi wabongo tumeumbwa kulaumu tu na kukosoa kwa sababu tu mtu hajafika tu msibani. You never know. So you never know. Kwa mfano Diamond ile show ya Zimbabwe, kashalipwa hela, kasaini mkataba, watu kule wanamsubiri kwenye show, anafanyaje? Anarudisha hela ya watu.
Ostaz Juma anakuambia kwamba mbona Burna Boy alienda Dubai, sheria za Dubai ziruhusu uvutaji wa bangi, lakini Burna Boy baada ya kukosa misokoto wa bangi akaahirisha show. Ostaz Juma hoja yake anasema kama huyu msanii mkubwa alikataa kufanya show kisa bangi, wewe msanii mkubwa kwa nini unakataa kufanya show mfanyakazi wako amefariki? Kwa nini usitumie heshima kumpa heshima ukaahirisha show zako?
Kuahirisha show inategemeana na ule mtu aliyekupa show, yuko tayari na wewe kuahirisha show? Sababu Burna Boy huenda aliahirisha show, mwandaaji wa show naye aliridhia, wakakaa chini wakazungumza, wakaahirisha. Hii kuahirisha show, kwa mfano show ya Diamond ilikuwa sio show yake, ni show ambayo ameifanya Zimbabwe, ambayo yeye amealikwa, kashalipwa na kasaini mkataba. Nadhani tuwe tunajifunza na tuwe tuna mipaka ya kuongea, kwa sababu we all know namna ambavyo mikataba inavyowaumiza watu. Kitu kidogo tu kinaweza kikakosti maisha yako yote. Mkataba ni vitu vya kuvithamini sana. Umeelewa? Unaweza ukalani, kwa sababu wale hawajui hayo mambo ya msiba, wanajua hao? Hawajui. Wao wameshaingia gharama, mashabiki washakata tiketi, show imekaribia, alafu wewe unatuambia una msiba. Haiwezekani.
Kwa hiyo kuna wakati mwingine tunapaswa kuwaelewa wakina Diamond ni binadamu, wakina Harmonize ni binadamu, wakina Alikiba ni binadamu. Sometimes nao wanakuwa tayari wana mikataba, wana makubaliano na watu tayari. Kwa hiyo wakati mwingine kuhudhuria baadhi ya vitu vinashindikana. Bora tunamuona baadhi ya misiba amehudhuria tu. Kwa nini msiba kama wa Dida ambaye ni mtangazaji wake, na tena Diamond Platnumz anampenda sana Dida. I don't think kwamba Diamond hakutaka kuja kumzika Dida. Ni taratibu tu za kimkataba ambazo yeye alikuwa ameingia ya kikazi ilimzuia yeye kuto kufanya hivyo. Kwa hiyo tupunguze midomo midomo. Unajua siku hizi watu kila mtu anajifanya ni fundi wa kuongea. Kila mtu anataka kuonekana yeye anajua kuongea. Sio kila kitu utaweza kukiongelea. Vitu vingine sio muhimu viongelee, vitu vingine viache vipite. Ama ukiongea vitu vingine, if you don't have evidence, usiwahakikishie watu kwamba huyu hajaja kwa sababu You can say, ama unaweza ukauliza kwa nini hajaja na nini. Lakini pia you need to understand sometimes, kwa sababu hata wewe kuna wakati unapata msiba, au hata mtazamaji wetu kuna wakati anapata msiba wa mtu wake wa karibu, ila kutokana na labda umeajiriwa sehemu, majukumu ya kikazi yanakupelekea wewe kushindwa kwenda kumzika rafiki yako ulisoma naye, ndugu yako, mtoto wa mjomba au baba mdogo au jirani yako, ukashindwa kumzika. Hakuna mtu atanithibitishia hapa kwamba kila mtu wake wa karibu aliyefariki alienda kumzika. Hayupo. Sometimes mtu unashindwa kuzika kwa sababu, ama unashindwa kuhudhuria msibani kwa sababu tu za kimikataba, za kikazi, vitu vingine vinakuwa nje ya uwezo wako. Kwangu mimi naweza kusema Diamond alishindwa kwenda kumzika Dida kwa sababu tayari ashaingia mkataba na watu, na huenda alifanya mawasiliano na wale watu kuahirisha show au kusogeza mbele. Wale watu hawakuwa tayari labda kuahirisha show, na yeye kashaingia mkataba, atafanya nini?
Kwa hiyo mtu mzima Ostaz Juma ameteleza.
Ndio maana nasema sio kila kitu unafanya unapaswa kukiongelea. Yaani kila kitu unachokiona wewe unakiongelea tu. Lazima uwe na mipaka ya kuongea. Na hata kama kila kitu unakiongelea, lazima uweke akiba. Uweke akiba, uzungumze kwa akiba. Si unaelewa? Usihukumu mtu kwamba hajaja kumzika, si
Na wakati pale familia yake imesema kabisa itamsomesha mtoto wa Dida hadi ngazi ya chuo kikuu.
Yes. So kwangu mimi naona shida yetu sisi wa Tanzania ama sisi watu weusi tunapenda kujaji title ya kitabu bila kusoma kile kitabu chenyewe ndani kinasema nini. Yaani mtu akishaona tu kitabu, ovyo hicho, hamna kitabu. Kisa nini? Ile picha na title ya kitabu imemfanya yeye kuhukumu yaliyomo ndani wakati hajafunua hata kitabu kukisoma. Kwa hiyo vitu vingine unapaswa kwanza kujiridhisha, ujue na ufuatilie kwa nini Diamond hajahudhuria msiba wa Dida. Ujue sababu zilizomkwamisha Diamond kuto kuhudhuria msiba wa Dida. Ukishajua sababu, sasa ndo uje sasa uzungumze. Sababu usazijua sababu. Hasa Ustaz Juma na Musoma na wengine walioongea hawajui sababu za Diamond kuto kuhudhuria msiba. Hakuna anayejua. Kwa sababu kama wanajua hawajazisema. Kwa hiyo tusipende sana kuhukumu vitu ambavyo hatuvijui undani wake. Si sawa. Wakati mwingine Mungu tunakuwa tunamkosea sana.
Shukrani kwa timu yako Mr. Pimbi.
Shukrani pia.